E bana, mambo vipi kama kawa, mimi ni the MVP, half man, half amazing, lilommy, king of interviews, you already know, eh? Unatazama lilommy TV on YouTube, make sure umesha subscribe, pia like, dondosha comment, na pia unaweza ukashare link hii hapa na videos kibao ambazo unazipata hapa kwenye lilommy TV, kwenye WhatsApp groups kibao, pamoja na mitandao yako ya kijamii, right? Leo unapiga story na moja kati ya maproducers wamefanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. Hawa ni wale unaweza ukasema ni kama pioneers au wamekuwa wakija na sound tofauti. Sasa hivi kumekuwa na sound kubwa ambayo kila mtu anazungumzia amapiano, lakini hawa ni moja kati ya watu ambao walikuja na Bongo Crunk, aina fulani vya sound, na ilikuwa mpya na ikabasti kichizi. Sasa hivi anafanya mishe zake zingine kibao, and we wanna know kitu gani ambacho kilimpelekea huyu jamaa mpaka sasa hivi anafanya issue kama za corporate hivi, issue za creative and stuff like that, na take yake ni nini kuhusiana na mziki ambavyo unaenda right now. I'm talking about my brother right here, Lucci.
Yeah man, what's up?
Kizazi, ushindi ni mwingi.
Kizazi kabisa mzee. Yaani kama kawaida.
Feels good to see you, bro.
Man, it's been a minute. Nice to be here.
Yeah, kizazi sana.
Proper place you got going on here.
Oh yeah? You love it, huh?
Yeah man. Love it kabisa.
Asante sana, appreciate that.
Ndio.
So first of all, leo utapiga mastori kibao. Nikitaja jina la Lucci watu watakuwa wanakumbuka mchango ambao umekuwepo nao kwenye mziki, kuja na aina ya mziki tofauti ile Bongo Crunk, by the way RIP, CP, C Poa, na kuanzia pale ndo watu wakaanza kumfahamu Lucci ni nani.
Sipoa. Yeah man.
Kitu gani kilitokea at that time mpaka ikaja ile Bongo Crunk?
Kipindi kile unajua nilikuwa nasoma chuo Marekani, to be specific Atlanta.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo na unajua south of the States ndo yani that's where the crunk music was birthed, unajua kina Lil Jon na nani.
Yeah.
Kwa hiyo of course nikawa inspired na mziki wa kule.
Yeah.
Sasa nilipokuwa nikija likizo na nini ndo nikaja nikawa introduced to nani Ilunga au Cpwaa ya.
Oh yeah.
Kwa hiyo nani mshikaji wetu mmoja Biben Sita ndo alitu link up together. Kwa hiyo alikuwa na software pale home, maana mimi nilikuwa natumia Fruity Loops nini, kwa akaambia bana Ilunga huyu mdogo wangu anagonga beat sana nini, give him an opportunity.
Oh yeah. Mm.
Kwa of course Ilunga akawa na imani akasema why not.
Yeah.
So of course zile beat nikaanza kumgongea huku tuko nyumbani kwa mshikaji. Sasa speaker of course ilikuwa na matatizo, kwa hiyo Ilunga anakalia speaker ili isipige kelele, mimi huku nakuwa napiga zile 808.
Oh.
So that's how the chemistry began. Of course ndo tukafanya ile Pwa Part 1.
Mm-hmm.
Of course because I didn't have a studio setup, nani tukawa tuna record vocal kutoka kwa Master J. Yeah, he was a very good brother to us ambaye alikuwa anatusaidia na kusupport in that.
Oh. Mm.
So we do that with Marco Chali as well, kama nyimbo kama Problem tuli record vocals kwa Marco Chali, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo cause still beat tulikuwa tunatumia tu laptop, tunaenda tuna record, and that's how the chemistry began.
Yeah.
Na kila saa ilikuwa ngoma ikifanya Lucci na Cpwaa, it was a hit, yeah.
Oh yeah. It was a hit. It was a bomb actually.
Yeah, because again it was more than just music, like we were friends, we were brothers kabisa. Kwa hiyo that chemistry unakuta ambaye mnaitengeneza nje kama ni maskani, hanging out na nini, mkija studio yani kitu cha ajabu mnakifanya.
Oh. Mm. It's a vibe.
Yeah man, kabisa kabisa.
Kizazi sana. Pwa ilivyotoka ilibadilisha sound ya Bongo Flava at that time na ikabasti kichizi.
Yeah.
Na kwa upande wenu ilibadili nini?
Of course, for us kwanza ilitupa advantage. Unajua kuna kitu kwenye business wanasemaga first movers advantage.
Mm-hmm.
Kwa ile watu wanakuwa wanaamini kwamba kwa sababu wewe labda ndio ulianza kufanya kitu fulani, kila saa ukikifanya lazima kitakuwa ndo kikali.
Oh yeah.
Unaona, so of course that made things easy for us, lakini pia ilikuja kutubadilishia wigo au tuseme opportunities zilikuja nyingi, kama tulipata nominations ya Channel O Music Awards, that was kama 2009 huko.
Yeah.
Of course prior to that pia nilifanya kazi na Black Rhino ambaye tulifanya nyimbo ya Black Chat na yenyewe ilipata yeah.
Oh yeah. Black Chart, Channel O pia ikaenda.
Yes, ikaenda pia Channel O. Kwa hiyo for us it just changed the whole game. Na of course wasanii wengine pia wakaanza na wenyewe kufanya crunk, unajua ile nikaja nikamproducer na nini, nikampa Ghost B as well.
Gaz B, Gaz Baba.
Yeah, unajua alifanya nani we vipi, that was produced by me.
Yeah.
Kwa there's a lot of other artists that I work with as well, Marehemu Mangwea, there's tracks ambazo zilifanya lakini haziweza kutoka, Mez B, Nura, Mansuli.
Yeah. Oh. Mm-hmm.
Kwa there's a lot of people lakini watu of course wanajua wanakuwa wanakumbuka ile Cpwaa.
Yes, kwa sababu already ndo zilitoka na zikafanya hit.
Exactly.
Nitakuja hapo kwa Ngwea kwa sababu niliwahi kusikia kuna ngoma nyingi ambazo mlizifanya na hazikutoka, and nataka nitajua kwa nini leo hazikutoka.
Yeah.
Lakini kabla sijaja kwa Ngwea, ile Pwa ilifanyika remix na mule ndani of course Ngwea nadhani alikuwepo, FA alikuwepo, AY na rappers wengine kibao, na ilikuwa imefanyika MJ's record as well kwa maana ya vocals, lakini beat bado ilikuwa ya kwako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile remix ilivyofanyika ilibidi uredo the beat, kuna vitu ilibidi uvitengeneze tena.
No, it was the same. Because actually what happened, wakati ile remix nafanya, mimi nilikuwa nimesharudi chuo nani Atlanta, yeah.
Oh yeah.
So nikawa nimesikia bana kuna remix imefanyika na nini nini. Of course I was excited, but at the same time I was wondering like, okay, how is it no communication has been done? And then of course, yani Ilunga first, because he was a brother to me, of course, yani ile Tulipeana makavu live, lakini tukamaliza, of course.
Vitu vikawa sorted.
Yes, but then there were other people as well who were now using the beat without my consent. Unajua ilikaja ikatokea, lakini nikasettle with them as well. So of course from that moment things were okay, lakini ni ile ya kwamba again, kwa sababu mimi kuwa kusoma Marekani, mimi mambo ya copyright nini, yani ni yeah, anaelewa sana ya kwa I know like to do certain things, if you're going to make money off my creation, you have to at least pay me or at least give me some royalties, vitu kama hivyo.
Ulikuwa umeshaelewa. Yeah. Yeah.
Yeah.
Bongo hapa producer akifanya beat anampa msanii, anaweza kapewa, tunasikia hizi story though, milioni 1 unasikia sometimes and stuff like that, lakini haki zote zinakuwa za msanii kwa sababu anakuwa kampa hiyo pesa ya milioni 1 and stuff like that. Beat zako zinakuwa ni copyright kwako wewe mwenyewe Lucci, au kuna makubaliano kwamba nikishakulipa beat inaweza kawa ni mali ya msanii, anaweza kaitumia popote pale?
Good question. Kwa hiyo for me, like tangu nilivyo set up my studio, unakuta the few people ambao nimefanya nao ngoma afu na zikatoka, moja wao ni Ben Pol. Jikubali ile tulifanya, and of course we had a contract kabisa which was clear, which the production ama work of art yangu mimi is never owned by the artist, unaona, lakini unalipia studio time, unalipia muda wangu, unalipia the creativity, and you're also paying for the rights to use kile nilichokitengeneza.
Yeah. Ikabasti sana.
Kwa hiyo utaenda utaperform, sababu lakini Bongo pia bado hatujafikia level fulani ya copyright laws, sababu bado hatujazishika vizuri. Kwa hiyo kidogo na mimi I go easy, lakini huwezi ukaja ukapata endorsement na kampuni fulani kubwa ukatumia instrumental yangu ukabadilisha maneno alafu ukapiga milioni zako za kutosha. Contract zangu zote zinasema we split 50-50.
Unaenda na hiyo contract.
Yeah, kabisa.
Kwa Ben Pol ili work out, kwa wasanii wengine?
Of course everybody gets to sign the same type of contract. Na of course unakuta kuna wasanii ambao nimekutana nao ambao kabisa mimi nikaenda nikatafuta deal tuseme. Sawa, alafu na bana nimeweza kutafuta deal with this song we did, so this is the amount that tutakayopata, tuta split. Lakini yeye unajua sijui Watanzania tukujile waza kwamba da kwa 40 mil utachukua wewe na 40 mil, yani kwa nini uchukue 40 mil?
Why do we go equal?
Why do we go equal? I'm like, because you be the artist, that's half of the music.
Yeah.
My beat will be used, that's half of the music as well. Tunamfanyia kampuni fulani, anatulipa. So we're both winning.
Hiyo ni kwenye endorsement. Kwenye shows pia kuna kati ambayo unaipata?
Yeah. No, kwenye shows at the moment, because it's difficult to track. Unajua, na again bado systems hazijakaa vizuri kwa Tanzania, lakini inabidi iwe hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Zile kazi ambazo ulifanya nyingi sana na Ngwea, RIP by the way, kwa nini hazikuweza kutoka?
Yeah. Unajua at that time because projects zilikuwa ni nyingi sana, unakuta mtu ana prioritize different things. Maana hata pia nilifanya na Chidi Benz as well, tena hiyo ngoma ni hadi kesho.
Yeah.
Yaani tulifanya kwa mfano Chidi Benz 2013, nikiitoa leo itasumbua.
Damn. Yeah.
Umenyelea? As much, yes, as much as it's not sijui ya mapiano, it's not, lakini itasumbua.
Yaani ni kama ngoma ya sasa hivi. Yeah.
Na hata nani Chidi mwenyewe anajua. So unakuta because these artists on a different management, different nini, unakuta mnafanya ngoma then bana itoke hii sasa hivi, itoke hii, itoke hii, itoke hii. So that is what happened.
Ni artist wenyewe ndo anapanga. Hiyo system ilibadilika because wakati kina Majani wanafanya production, Master J, ilikuwa ni producers pia ndo anaweza kaangalia kitu gani ambacho kipelekwe kwenye radio, kipelekwe kwenye market.
Yeah, ni artist mwenyewe. Yeah. Yeah.
Hence msanii naye anakuwa anaweza kashauri, lakini producers alikuwa na power ya kuja kumwambia msanii to release aina fulani ya muziki.
Yeah. Yeah.
Kwako ili change hiyo, ndo maana ikawa hauwezi labda kuja kurelease mpaka artist naye aje, na of course kama hapo unasema kama artist mwenyewe kuweza kuridhia, maana yake yeye alikuwa kuna vision aitazama, wakati hiyo vision ya producer pia na yenyewe inashindwa kufika pale.
Yeah, so unakuta many of these producers ambao wana uwezo wa kufanya hiyo, mara nyingi unakuta pia ndo artists wako chini ya management yao. Kwa wanaweza wakapangia na kuwafanyia hivyo vitu. For me, it was artist anakuja studio, we record, vibes na nini nini, and of course they would not pay for the song. Umenielewa? Kwa hiyo akitaka kuichukua, I'm like, okay, let's finalize mambo ya malipo na mikataba, and that is what would always never happen.
Okay.
Yani tukiga tu, yani ilikuwa shida ni kudondosha
Yani shida inakuwa hapo. Tukubaliane kimaandishi.
ilikuwaga ndo changamoto. Kwa hiyo unakuta nyimbo nyingi pia hata zimebaki studio kwa sababu ya hicho.
Okay. Damn.
Yeah.
Na situation ambavyo inaendelea sasa hivi, kumekuja na hii sound mpya. Of course muziki wa Bongo Flava umekuwa ukitajwa unachukua sauti kutoka nje. That was the time ilitajwa muziki wa Nigeria.
Yeah.
Tukaona kuna baadhi ya sounds nyingi za Kitanzania wasanii wanafanya, lakini kuna hiyo kama West Africa au Nigeria kind of music.
Yeah.
Ikaja pia time fulani hivi kama Kwaito, na hata Bongo tukaona wasanii kibao wenyewe wakaja wanapitia hiyo Kwaito South Africa. Sasa hivi imekuja Amapiano. What is your take kwenye Amapiano?
First of all, amapiano ni sound nzuri. Unajua it's different, it's Unajua tumeshazoea system fulani ya muziki ambayo ina kick snare, kick snare, kick unaisikia. Ukisikiza amapiano, the kick iko mellow sana. Umenielewa?
Now with more drums and stuff.
Yeah, it's mellow, but then the thing ambayo inatawala muziki ni bass. Unajua log synth bass, this analog type of bass sounds ndio ambayo inatawala, which is kitu ambacho hatujakizoea hata mziki kokote kule. Kwa it's actually a new and different sound. Na mimi naipenda, naikubali.
Oh yeah.
Yeah, it's good.
Oh yeah. Kuna wasanii wanaona ni kama vile mziki wetu unaenda like unachukua sound ya South Africa na somehow someway wanadhani au wanahisi na hata baadhi ya wadau kama inazidi kupromote mziki wa South Africa na sisi hatuna identity.
The truth is kweli, kitu ambacho ni originally bongo bado hakijatoboa. Kwa mfano like Singeli is originally from here. Umenielewa? Bongo Flava, unajua like shout out to Majani na Master, yani those guys have really, ya mimi naita ni maguru kabisa.
Wame pave the way. Yeah.
Unajua they Bongo Flava walikuwa kama enzi za kina Abby Skills, kina Mr Blue wanapoanza kutoka, that sound ulikuwa uipati popote.
Yeah. KG G Record.
Exactly, umenielewa? Ulikuwa uipati popote, it was actually Bongo Flava. Umenielewa? Lakini hiyo of course imekuja ku phase out because as people wanafanya mziki biashara, wanaangalia okay, kama SA wanatengeneza hela, Nigeria wanatengeneza hela, maybe it's the sound. Unaona, lakini it's not really the sound kwa sababu kabla ya mapiano mbona watu bado walikuwa wanatengeneza hela?
Oh yeah.
But then now amapiano is a hit, but the guys who started it took a risk. Umenielewa? Ilikuwa wangejuaje kwamba itatoboa?
Oh yeah.
Wasingejua, unaona. Kwa it's all about the business side, ndio jinsi ya kujipanga, lakini sio kwamba eti sound fulani ndio ambayo inaweza kafanya utoboe.
Unaona ita last long?
It's been there for a minute and I think it will last long, yeah. Kwa mfano kama Nigeria had a good run, unajua Nigerian sound hadi Marekani wameanza ku, ukisikiza nyimbo za kina Beyonce, kina Chris Brown wanachukua kabisa, but it's actually the Nigerian sound.
Wanachukua.
Of course we call it Afro vibes, lakini it's the Nigerian sound.
Oh yeah.
So I think amapiano will be the same case kwa sababu hata Nigeria yenyewe pia wameanza kama kuisogelea.
Yeah.
So being the guys ambao ndo wametoboa nje, lazima wataibeba tu hiyo sound eventually and so it will be here for a while.
Oh yeah. Yeah, nataka nisikie take yako. You've been kwenye uko state kwa muda and stuff like that. Lakini mziki ambao ulikuwa ukitambulishwa kidunia unatajwa kuwa ni Afrobeat. Miziki mingine inatajwa lakini inakuwa ni kama genre hizi ndogo ndogo, haitajwi kwa ukubwa wake kama Bongo Flava, mziki ambao unatoka Tanzania unawakilisha and stuff like that. Lakini Afrobeat imeonekana ndo kama the sound ya Africa.
Yeah.
Take yako ni nini?
Again, mimi talking as a businessman, unajua, na mtu ambaye amesoma marketing, it's all about positioning. Unajua, ni nani mwenye sauti na ameongea nini ama na amepeleka ujumbe gani ama amepaint picture gani. Kwa that's how it is, unajua ile. And the easiest thing to think of course, kama Afrika tuna sound nyingi sana.
Yeah.
Umeelewa? Marekani au abroad you can literally count the genres. Unaweza kusema R&B, hata kama ni ya UK ni hapi ni R&B. Unajua ile sijui jazz nini, you can count those genres. Lakini kwa Africa, how do people differentiate Singeli and Bongo Flava? And yes, ataona ina sound tofauti, lakini imradi inatoka Afrika, sema, ah, ni Afro, ni Afro, ni Afro. And of course because we're not given priority, if I may say, on the global scale. Kwa mfano jana tulikuwa tunapiga story na washikaji, tukawa tunamdiscuss Burna Boy and like kwamba da, yani jamaa mambo habahatishi.
Yeah.
Yani it's like anajua, unajua ile. And tukawa tuna discuss how, I mean, it was almost obvious he was going to take the award. Umenielewa? Of course tulitaka Mtanzania ashinde, lakini it was almost too obvious kwamba atachukua award, and this is because nimefuatilia trend yake na jinsi ambavyo amekuwa akijiposition, hajabahatisha. Umenielewa? Kwa hiyo unakuta for somebody like Burna, what I don't understand is awards hizi za nje unakuta best international act wote mnaweka mule, lakini si zipo hip hop? Kwani Afrika tufanye hip hop?
Yeah.
When will somebody eventually make it into that?
Iwe category inayojitegemea.
Yani kwamba msanii international aingie katika category inayojitegemea, not international. Umeenda nikaa naambia kwamba kwa style na speed Burna anayoenda nayo mnaweza mkashangaa Akaingia kwenye category hizo zingine.
Yeah, hizo za hip hop and stuff. Oh yeah. Na kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakijiuliza Lucci ambaye tulimsikia na akabasti kichizi na sound ya crunk and stuff like that, kama hasikiki tena kwenye game, lakini kabla ya pale kuna time kama ukawa umerudi hivi ukafanya na mheshimiwa now DC Jokate Mwegelo, zikatoka project mbili tatu, and after that pia ukimya mwingine ukatawala. What happened?
Okay, kwanza tulivyofanya Kaka Dada, that was when now I had actually set up my studio. Unajua pale na kwa hiyo ikawa ni kama vile having fun in the studio, unajua, lakini of course tulikuwa na akina Wakazi, so we combined these ideas together, mimi, Wakazi, dadangu, Madam Lea.
Yeah.
So eventually tukasema maybe this actually sounds nice. So tukasema let's invest, let's actually do a music video. Tukaenda kufanya na Ogopa Videos in Kenya.
Yeah.
And it was something that it went well, sawa. Lakini of course tukawa tunajaribu kufanya more music, na mheshimiwa had also other projects that we're doing together. We also did some nani with Nisha. Nisha is a very, very good audio producer. Sijui kama watu wanajua.
Oh yeah.
Yeah, Nisha ni mkali.
Nisha huyo ambaye anafanya videos ni mbaya sana kwenye audio.
Videos, yeah, ni mkali sana. Ni mkali sana.
Oh yeah.
Yeah, ni mkali sana, vinanda na anatisha sana.
Oh yeah.
So there was some collabos we did together as well, tukamrekodia nyimbo Jokate. Sasa of course hazikutoka, na of course priorities zinabadilika na vitu kama hivyo. Na mimi of course unajua I'm a person of vision, naangalia mbali. Kwa hiyo it's not about kupiga kelele kwenye airwaves bana, kujulikana watu, hey bana, mimi I'm a businessman, umeelewa? Na nikiona kwamba something's not making business sense, I don't invest ama sikikimbizi sana. Unajua na game ya bongo ilivyo, unaweza ukalia. Unajua you can do something actually kikali na ukakirelease, but if you do not have money kuipush, you don't have network kuipush, and ndo itapotea, itakuumiza tu, umeelewa?
Inakuumiza. Oh yeah.
Kwa hiyo there's a lot of songs actually ambazo zipo na tumeziacha tu, lakini mimi nafanya radio jingles, kwa maana matangazo ya makampuni, a lot of big companies, I just can't mention them here, lakini kwenye industry tofauti, makampuni ya simu, makampuni ya you name it, umeelewa?
Oh yeah.
And that is where the proper money is for me as a producer.
Unaiangalia kwenye upande wa biashara huko sasa, yeah.
Yes, na hiyo ndo inai support the studio actually, hadi sasa hivi inajirun peke yake, sio lazima Lucci niwepo.
Wow, ya kizazi sana hiyo. Nini sasa kilikufanya ukaswitch kutoka kwenye music mpaka kuja huko kwenye commercials?
Yeah. Ndio
Music wasn't, ilikuwa hailipi?
nilichokisomea ni marketing actually. Kwa hiyo the original me in terms of career na nini is marketing, lakini mziki was a talent na a gift, unaona? Kwa hiyo sija shift per se from music, lakini I'm using music tofauti kidogo, umenielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo tunafanya hizi majingo jingo, ma radio spot documentaries, sijui hizi IVR, ukimpigia mtu simu unasikia all these things.
Yeah. Yeah.
So that's what we're pushing for, because again these are business, these are companies we're dealing with, kampuni kwa kampuni, hamna longolongo, hutumii muda mrefu studio, lakini hela ni nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na yeah.
It pays off, yeah? All right. Na wakati unafanya hizo hapo production za matangazo and stuff like that, bado kuna chance msanii akitaka mrudi studio mfanye ngoma, bado unaweza ukaproduce beat?
Bado that's happening, especially actually for undergrounds.
Oh yeah.
Undergrounds are the people ambao ndo napaga naambia kabisa, wewe njoo usiwaze usela. Wewe njoo, let me.
Passion yako ipo kwenye kuleta new talent?
Yes.
Oh yeah.
Yeah, yani like I believe people need a chance. Umeelewa? Na sasa hivi yani mimi nimechoka, ni watu wale wale kila saa, watu wale wale. Eventually utachokwa, and then what happens next with Bongo's music? If there's no new talent, tutapotea mazima kama taifa.
Unauona wapi muziki wa Bongo Flava, talking about that 5-10 years from now?
Unajua having been in the industry for kama 15 years, naona kabisa it will still be there, it will be bigger actually. Unajua kuna wasanii wengi nimewaangalia and I see a lot of talent. Kwa mfano, one of the most talented artists ni basi tu, I don't know, is Rayvanny.
Oh yeah.
Like Rayvanny has got a very, very unique talent and gift, unajua. And I feel he should be amongst the top, if not the top artist kuibeba bendera ya Tanzania, unajua. Lakini again, probably different business management affairs, sijui, lakini but I feel muziki wetu utakuwa mbali sana.
Oh yeah.
Yeah.
Why do you think kwamba hakuna zao jipya kwenye mziki wa Bongo Flava kama ambavyo umemention for a while now hawajatokea wasanii wengine wapya? Unadhani issue ni nini?
Unajua hii issue ni kwamba mi naita chicken and egg situation. Unajua mtu ukimuuliza bana, nini kimekuja kwanza, yai ama kuku, jibu hapo, yani mtu anaweza tukabishana siku nzima, umeelewa?
Yai au kuku? Yeah. Yeah.
Na for me ninachokiona ni kwamba wadau wa mziki au wasikilizaji au sisi ambaye tunapenda kusikiliza mziki fulani, ndio wateja wa labda tuseme maredio, sawa? Na redio itapiga kile ambacho mteja wake anataka kukisikiliza, si ndio?
Asipoteze audience, eh?
Asipoteze audience. Lakini sasa vile vile sisi wasikilizaji tunakuwa persuaded ama tunahamasishwa na hizo hizo redio, unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta redio inaweza ikapiga wasanii fulani tu ama aina ya mziki fulani tu, wewe msikilizaji ukaja ukaamini na ukaingia kwenye flow kwamba kama hupigi mziki wa Lucci mimi sitaki kusikiza. Umenielewa? Kwa hiyo lakini kumbe hujui kwamba lakini watu wenye nguvu ni media. Media ndio wanaweza kusababisha new talent ikazaliwa kabisa by having it balanced and there's enough cake for everybody to eat. Mimi naamini hivyo kabisa, unajua.
Oh, yeah.
Lakini yeah, we need new talent kabisa.
I like that. Nataka tu switch kwenye story ambayo niliwahi kuisikia kwako na kama story fulani hivi ya kusikitisha kidogo. There was a time ulikuwa unapitia kama situation ngumu fulani, I think ukaenda ku undergo operation or something like that, na ilikuwa ni kama vile una fight for your life, right?
Yeah.
Ilikuwaje hiyo story?
Kwa hiyo mwaka jana, ni 2020 kama May hivi. Unajua nilikuwa nimepata kama kaishu fulani ya ngozi. Unajua mwili unavyofanya kazi ama cells, kwenye cells kuna kitu inaitwa inflammatory cells ndio ambazo zinasababisha kama kuna kitu hakijakaa sawa unaweza ukavimba ama unaweza ukapata vipele na nini nini. Sasa kama ukiwa diagnosed na haijulikani shida ni nini, sawa, kuna dawa unaweza ukapewa ambazo zina suppress hizo inflammatory cells, ambayo one of the dawas ni prednisolone.
Yeah.
Lakini prednisolone it's a steroid. Unaona? Na tatizo la steroids pia inashusha immunity.
Damn.
Lakini hujui ile kinga ya mwili yako.
Ile kinga ya mwili.
Unakuta hujui kwamba unaumwa kwa sababu unadunda fresh, kwa sababu mwili haureact. Kumbe unaweza ukawa ni unaumwa mzee, siku tu unashangaa unaanguka.
Damn.
Unaona? Kwa hiyo nikawa natumia hizo dawa, lakini pia kichwa kwake kinaanza kazi inaanza kuninenepesha sana. Umenyelewa, afu zinakupa appetite, unataka masukari manini. Kwa hiyo nikaanza kuwa bonge haswa, unaona? Lakini one day I was just like, bana mimi sina muamini Mungu, wacha niachane na hizi dawa, because then it was going for kama mwezi na nusu hivi.
Yeah.
Kama natumia tu, I was like, mbona sipati any changes?
Unatumia tu.
Naanza kuwa kama dependent hivi. Nikasema you know what, enough is enough.
Yeah.
Kwa siku kama Alhamis nikaamua situmii tena. Ijumaa jioni naanza kujisikia kama kafiva fulani kana piga. Na hiyo hiyo Ijumaa pia mke wangu alikuwa na yeye kama anajisikia, alikuwa na mimba ya miezi 8 at that time of our third born child. So akasema kama anajisikia malaria sio malaria, nikamwambia twende hospitalini, nikampeleka hospitalini. Akapimwa, of course haionekani, inakuwa tunaita haionekani, lakini it's usually the case ukiwa na mimba haionekani kwenye results, but most likely inabidi uwe umeshakuwa on dawa hizo hata kabla ya kitu chochote kuendelea if you're pregnant.
Oh.
So akawekwa yeye kwenye dozi ya siku 4, lakini at the same time kama akawa anakohoa hivi, na mimi sasa hiyo Ijumaa nimeanza kusikia fever na nini, nikapima malaria, haijakutwa malaria.
Yeah.
Nikasema sijui itakuwa nini, itakuwa labda mwili tu na adjust kuacha kutumia dawa.
Yeah.
Jumamosi nimeamka niko hoi mzee. Hadi nikamwambia wife, sidhani kama tulipopima hospitalini kule, hebu naenda hospitali nyingine kupima. Naenda napima. Sasa nikamwambia msipime malaria, nishapima malaria, hebu chekini damu kuna nini.
Yeah.
Wakacheka, ambia mzee una wadudu, yani bacteria, yani wanakushambulia mna mfano. Kwa hiyo nikapewa dawa fulani ambazo ni kali, antibiotics. Sasa kumbuka hapo nishaanza kusikia hizo hisia za malaria, unajua hujisikii kula nini. Kwa hiyo nilipokunywa zile dawa pia zikaanza kunipelekesha. Nikamcheki doctor, nikamwambia sasa mimi hizi dawa haziwezi kunisaidia, zinanipelekesha. Sasa huwezi imagine, nikarudi hospitali, akasema basi ngoja tukupige dawa za drip.
Yeah.
By the time hiyo inafika jioni, sawa, sasa mke wangu mimi ndio nilikuwa nampeleka hospitalini kufanyaje, kuchoma sindano, nilikuwa siwezi kuendesha, unaona.
Yeah.
Nikaa kama kuona vizuri naanza kupotea. Then akili zikaanza kuniruka. Unaona, yani nikaa nikiangalia hivi hewani naweza nikaona yani vidudu. Yani naweza nikaona vitu vya ajabu, naweza tukawa tunapiga story vya akili nakata pap, naanza kuongea kitu kingine.
Damn. Damn.
Unaona eh? Kwa hadi marafiki zangu wakawa wamekuja home bana, what's going on with Lucci? Lucci uko poa? Naanza kusema najisikia sasa, ninaposema najisikia hivi kama na freeze. By the time akili inaruka nakuta bado ndani niko peke yangu, afu naendeleza story, lakini so ikawa imeendelea hivyo, nikaa kwenye dose Jumapili nikaenda mwenyewe nikajipeleka, lakini naendesha lakini sioni yani.
Unaona mwanga mkali, naendesha lakini nakuwa najua njia nimepita, piga sindano hizo antibiotics. Sasa Jumatatu imefika. Sasa kumbuka hizi siku zote hizi mzee, siwezi kupumua.
Eh bana.
Na kipindi hicho of course mtu unawaza itakuwa ni COVID nini, umeelewa?
COVID nini? Yeah. Yeah.
Lakini kutamka huwezi kutamka, na of course at that time kwa vipimo havifanyiki. It was that period.
Yeah. Yeah.
So wife pia kukohoa kifua na nini. Sasa kicho changamoto nilikuwa naipata mimi, kumbuka siwezi kukula, nikijilaza naona kama nimekaliwa kifuani hivi, mtu anabonyeza hivi, kwa huwezi kupumua.
Damn.
Alafu sasa nikianza kusinzia hivi naanza kusikia sauti zinaanza kunisemesha, unakufa, unakufa, yani leo unaondoka na wewe, sijui nini. Kwa of course I'm a Christian, wewe unapiga bana, shindwa shetani katika jina la Yesu na nini nini, and I was fighting. So Saturday, Sunday, Monday sijalala, sijala.
Siku 3 mfululizo.
Sijalala, sijala, sababu naogopa kulala. Kwa sababu kila nikianza kusinzia hivi, hii bana ndo yenyewe hii sasa tunaondoka, tunapita na wewe.
Unasikia hiyo, eh. Tunapita na wewe.
Sasa mimi sikubali. I have been got clips actually where I was praying. Umeelewa? Lakini yani nakataa kabisa kufa, nakataa kabisa kufa. So ilipofika Monday usiku, sasa ile ya kuja kuamkia Tuesday saa 9 usiku, ile sauti imenifuata, niko live, unajua sio ya ndani ya kichwa, unasikia sauti kabisa hivi. Sasa namwambia wife, wewe unamsikia huyo mtu anaongea? Naambia Luchi, you're hearing things. Nikamwambia I said kama ni shetani kabisa, yani yuko hapa ananisemesha hivi sasa hivi. Anasema kwamba kama nimegoma kulala anapita hivi hivi na mimi. Unaona? Kwa I got up, nikaenda nikakaa dining room, nikaanza kuomba, nimeomba and then nikasikia sauti Mungu akiniambia kwamba mwambie your sister, dada yangu mimi wa kwanza ni mama mchungaji, she's also married to a pastor kanisani kwetu. Kwa akasema mwambie wakuombee, kwa sababu wewe sasa hivi hata nikikupa instructions you won't know what's real and what's not. So wakaomba, walivyoomba Mungu akamwambia tuende hospitali fulani hivi, naomba niitaje sawa nani, London Health Center pale.
Yeah.
Sawa, there's a reason why naona ni muhimu sana kuitaja.
Yeah. Yeah.
Tumeenda pale London Health Center, akasema bana, nendeni mtafute daktari anaitwa Ahmed.
Okay.
Kwa specific.
Specific kwa oh yeah.
Kwa hiyo tuko pale, amekuja huko ameniombea miguu, ameniombea kichwa. Mwanzoni alivyonipigia simu kwamba bana, Mungu amesema nikupeleke hospitali fulani hivi hivi, nikaanza kuwa mkali. Nataka kunipeleka hospitali kwa ajili gani? Mimi sina kufa sasa hivi. Fresh tu. Walivyofika niko mtu tofauti tena.
Eh bana.
Nimetulia.
Usiku hiyo.
Asubuhi sasa Jumanne, umeona?
Oh yeah. Yeah.
Kwa wakaja tukaenda, yani inabidi nivae mawani kwa sababu sioni hapo mwanga mkali. Ila nimeweza kutembea. Kumbuka siku ya 4 sasa sijapiga msosi, sijalala. Kwa tukaingia pale hospitalini, daktari amenipiga vipimo vyote na nini nini. Everything looks fine. Wakapima malaria, hawakuniambia majibu, lakini bwana una malaria kali tu. Unaona, kwa nikapigwa kwenye drip. Sasa pale London Health Center it was rare at that time kulaza watu. Wakasema bana, huyu situation yake ni critical, inabidi tumpeleke hospitali kubwa kule mjini. Nikasema, kwa hiyo of course wakaomba, walivyoomba Mungu akamwambia asiende ile hospitali. Kama mnampeleka kule ni anaenda ICU na anaenda kufa. He shouldn't go there.
Damn.
Unaona, kwa hiyo baada ya kuomba akasema basi tumeomba na Mungu amesema asiende huko, abaki. Akasema sasa anabakije hapa, sisi hatulazi watu. Wakasema fanyeni mtakachokifanya.
Do.
But inabidi alale. Kwa hiyo nikalazwa pale.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo nikalazwa pale, they took good care of me. Siku ya kwanza, siku ya pili, by the time siku ya pili nafika, daktari ananicheki hivi, as I say ni mtu tofauti. Because nilikuwa, unajua ile mwili wangu kama damu zinaanza kuvuja kwenye ngozi.
Eh bana.
Umenyelewa? Yani huku sehemu za, yani huku, yani kwenye same soft skin unaona kama vile damu imetoka imekauka. Sio hata kidonda, hujaumia, lakini you see that. Unaona, hadi nikamwambia wife, bana, hebu njoo angalia hii sehemu. What is this? Unaona, kwa hiyo nilipomuuliza daktari akasema ni hiyo malaria ilichofanya imecollapse system zako zote.
Damn.
System yako ya kupumua, system yako ya damu na damu sasa hivi kwa malaria bana, baadaye nilipopona malaria ilikuwa 10,000.
Eh bana.
Hiyo ukishaambiwa 10,000 kwamba haipimiki tena, yani it's too much, unaona. Na platelet count kawaida ikishashuka chini ya 50 inabidi ufanyiwe transfusion. Mimi za kwangu zilikuwa 16.
Eh bana.
Unaona, kwa hiyo siwezi kupona. Ndio maana damu zikaanza kutoka, yani damu inaanza tu kutoka yenyewe na nini nini. Na of course akaniambia ungekaa tu 24 hours wewe ulikuwa unaanguka unakufa, una bleed from everywhere. So nika released after 2 days. Unajua ile bado sasa akata
Kwa hiyo you only had 24 hours, saa 24 to make it.
yes, so after 2 days nika released, lakini hata while niko hospitalini napewa tiba na nini nini, unakuta nimejilaza, TV inajiwasha.
Really?
TV inajiwasha. Hasa because again I really, I mean, Jesus is my Lord and Savior. Kwa hiyo sasa mimi hapa nothing's taking me down. Nesi akaja, nikamwambia nesi, hii TV bana mbona imejiwasha? Bana wewe Luchi, nikamwambiaje? Zima, shika remote. Akaendelea zake, ngoma imejiwasha tena. Akasema ise, akasema mbona unanitisha?
Yeye mwenyewe anashangaa.
Nikamwambia and I'm hearing things. Ngoma TV imejiwasha, alafu nilikuwa sitaki AC, nikaa katika madirisha wazi. Kwa nikakuta madirisha yamefungwa, AC imezima. I started to suffocate.
Eh bana.
Kama nani anafanya hivi vitu? Umeelewa?
Madirisha yamejifunga yenyewe.
Yani of course sio kwamba amefanya hivi, lakini nimesinzia kushtuka, AC iko off, madirisha yamefungwa, hamna circulation ya hewa.
After a while ventilation mule ndani, hali ya hewa.
Yeah. Kwa hiyo ndio kichwa niamsha, nilikuwa nimeanza kusuffocate. But of course namshukuru Mungu, after 2 days I was out, na hata doctor akaniambia, I say huyo Mungu wako mshukuru. Maana sisi wenyewe ngoma tulikuwa tujui unatoboaje. Yaani we knew kabisa wewe ni unakufa, tunafanya tu procedures hapa karibu. Na ndio maana tuitaka of course, like to see if we can take you to a higher facility, but you pulled through, na ni maajabu. Unajua watu wanakuja na malaria ngapi ngapi wanakufa, wewe hii ya kwako hii it's a different story. So yeah, baada ya kama wiki nikaa nimeshapona, of course naenda nikutoa shukrani na testimony kanisani. But yeah, so that's what happened. Lakini of course watu wengi wanaamini kwamba bana hii ngoma ilikuwa pia malaria na So but if indeed it was COVID, I said si mchezo.
COVID. Damn. Oh yeah.
Si mchezo.
Mke wa pastor ambaye ni dada yako, maombi pale yalikuwa yanaendelea pia?
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. Alikuwa yani they were very calm tena. Hata tena mke wangu na mimba yake ya miezi 8, yani hana stress. Nikamwambia wewe una stress? Akasema Luchi unatoboa. Yani Mungu, yani you have too much to accomplish in life.
Confidence yao ilikuwa inabadilisha kitu chochote kwako?
Yes, sana sana.
Oh yeah.
Unajua na ndio maana hata madokta akawa anasema msimwambie majibu halisi sasa hivi.
Oh yeah.
Wait, akishapona ndo mwambie bana hii ilikuwa ni situation mbaya, because mwili wa binadamu ulivyo, when you're in a hopeless place you don't fight. Na ndio maana unakuta mtu kama ana bleed na anamwambia amka, kama macho kama macho, kwa sababu ile ukianza tu kusinzia hivi mwili na wenyewe pia unasema basi hamna haja ya kufight. Yeah man.
Damn. Bana. It's crazy. Ilichukua muda gani mpaka unakuja unakuwa fiti, unaanza sasa kukaa sawa, now you can think straight, now unaweza ukaviona vitu na kila kitu?
So it literally took 2 days. Yani ile nimeingia Jumanne, Wednesday morning akili imekaa sawa.
Oh yeah.
Umenielewa? Lakini wakasema bado platelet count iko chini, niendelee kukaa hospitalini. Thursday niko vizuri, natoka hospitalini, nimerudi nyumbani, nimeendelea na dose.
Oh.
Kwa of course kupumua ile, it took 1 week for my breathing to kurudi completely back to normal.
Normal.
Yani na from that time sijai kuumwa kitu. Of course December last year Christmas na nini, ladha na harufu zilikata, lakini nikasema bana nishapambana na issue before, it's fine, and I went okay.
Oh yeah.
Yeah man, kwa niko poa kabisa.
Kulikuwa kuna maelekezo yoyote yale kutoka hospitali, let's say labda kuzingatia mazoezi, aina fulani ya vyakula tu upewe?
Not really, lakini alikuwa amesisitiza checkups.
Oh yeah.
Unajua mimi sababu mimi yani siumwagi.
Mara kwa mara.
Yani malaria ambayo nimeipata hii ndio mara ya tatu maisha yangu yote.
Damn.
Unaona, hata sijui kumwoma malaria, yani mimi siumwagi at all. Kwa hiyo unakuta tabia ya kufanya check up sina. Lakini baba, make it a habit every period fulani mnapiga familia nzima full body check up just to know what's going on.
Oh yeah.
Yeah.
Mtoto wako alivyokuja kuzaliwa wa tatu, uliweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya situation ambayo ulikuwa umepitia kipindi hicho?
Yeah. Yani kivipi?
Kwa maana ya kwamba unakuta wengine labda wanaweza wakampa jina kulingana na situation ambayo wewe umepitia, au labda kuna kitu maalum ambacho unaweza ukafanya kama memory ya kile ambacho umeweza kusurvive.
Aha. Not really.
Yeah.
Unajua kwa sababu mimi na mke wangu tumepitia a lot of things. Unajua mimi kuna kipindi kwa period ya kama mwaka na nusu hivi nilikuwa yani hela zingi.
Damn.
Una watoto wawili wanasoma. Mimi hadi nilikuwa Uber driver.
Oh yeah?
Yeah, nilikuwa Uber driver, mke wangu alikuwa anakanda chapati asubuhi ile nawapeleka madogo shule, mimi nazo chapati, I'm driving bana, nauza chapati nini na wateja, narudi nyumbani na hela.
Damn. We mwenyewe unafanya?
Mimi hapa
Unaenda una supply.
na supply, naongea na washikaji, naongea na watu bana, guys huko maofisini nini, mke wangu anatengeneza chapati, meat rolls nini, naomba msupport. That's how I was doing it while I was waiting for studio business.
Oh yeah.
Kuna kitu kilitokea, unajua kama vile Yani again, hivi vitu something strange, because unakuta mteja anakutafuta, bana, anahitaji jingle. Sawa, ambia sawa, jingle milioni 10. Then before business was okay, mtu atalipa, mambo ataenda sawa. Lakini ikafika point namwambia, bana, sawa, jingle milioni 1, bado anipi kazi.
Kutoka kwenye milioni 10.
Yes, bado anipi kazi. Yani kwa nikaona okay, hapa it's more than just kuna kitu. Ndo baadaye tukaja tukafanya maombi na mke wangu and tukajua exactly what the problem, who it was that was involved. Lakini for the sake of kumlindia heshima huyo mtu siwezi nikataja, lakini kitu kilikuwa tumefanyiwa kitu.
Mko kwenye familia au ni mko kwenye biashara, interest za kibiashara na mwana, au ni family member?
Ni rafiki tu, lakini hicho kitu it was something that has to do with business. We don't do, ni rafiki tu, ni rafiki tu, yeah.
Bana, ilikuwa ni mbaya kichizi yani.
Yeah, man.
Kwa muda gani ulikuwa unasambaza hizo chapati and stuff like that?
So hiyo ilikuja kuwa almost last resort, unajua ile make nikaja nikauza, nikuga na X3, BMW X3 some years ago, nikaja nikaiuza ili niweze kulipa kodi, niweze kuhakikisha mzee, unajua umekopa kopa hapa, kuhakikisha uweze kulipa madeni. Again, me spending money, eh?
Simu zilikuwa nyingi sana. Simu za kukumbusha, oya mwana vipi?
No, my friends are actually very supportive, unajua, lakini yani pia of course sometimes familia wanakuwa wanakumbuka tu nini, lakini never did I go kwa washua bana, never.
Oh yeah, oh yeah. Really? Kipindi chote hicho unapitia hii, wazazi hukuwashirikisha?
Chote hawakujua hata.
Oh yeah.
Baadaye ndo nikaja nikamwambia, bana, by the way, unajua nilipitia kipindi fulani, eh, kwa nini hukusema? Nikamwambia, no, I'm a man.
Oh yeah.
Unaelewa, hey, you fight for your family.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo so the Uber driving was for kama at least it was 2-3 months, because then tulianza hivyo, then tukawa tuna driver, mtu unampa gari anafanya vitu kama hivyo.
Bana.
Yeah.
Alafu baadaye na issue ya chapati yenyewe ikakaa kwa muda gani?
It was also happening at the same time, tukaendelea endelea, lakini nikaja nikapata kazi, because I was looking for work for like mwaka hivi, unajua, eh.
Oh. Damn.
Tulivyofanya hayo maombi, kama vile vitu vika flip hapo hapo, mzee ufai kaja sijui nini, unajua, eh. Lakini ndio hivyo, nilikuwa nishauza ndinga, nikasema da, ningesikiliza hata kidogo, but it's okay, I have another one now.
Oh yeah.
Yani like namshukuru Mungu, everything is good, man.
Vitu vinaenda. Oh yeah. Kipindi chote hichi bado umekuwa constantly na maombi.
Yeah.
Oh yeah. Na kwa moyo wako pamoja na mke wako na family, umeamua tu kumsamehe huyo mshikaji ambaye alichezesha hapo, alichomoa nyaya na nini?
A long time, yani long time, unajua, yani pale pale, yani long time.
Oh yeah. Hamkutaka ku hold grudges and stuff?
No, unajua sisi we believe in, unajua Mungu angeamua na sisi adili na sisi kwa tunachostahili, mzazi nani angetoboa? Unaona, kwa kama sisi were able to receive forgiveness from God, we should also be able to give it. Na maandiko anasema kabisa, yani you do not hold a grudge, you forgive.
Oh yeah.
Yani sio it's not about feeling, it's about what is the right thing to do.
Yeah.
Yeah.
Najua Luchi ni mtu ambaye upendi kuwa na kitu kifuani, like kama mshikaji amekuja amezingua ametoa mpira nje unamchana tu. Kwa mfano hata marehemu Sipwa, kwa sababu kwenye kazi sometimes watu mnaweza mkawa mnapishana. Ulimchana wakati alipoenda kufanya remix pale MJ's Record bila wewe kuwa na taarifa. Huyu mshikaji naye uliweza kumwambia chochote ule umeona yenyewe kumute tu?
I nilimute.
Oh yeah.
Nilimute.
Hii kubwa zaidi.
Eh, hii nilimute because yeah.
But kuna vitu unaviona. Oh yeah. Unaona kama message fulani imeshafika kwa mshikaji.
Yeah, na of course situation yake haiko poa, lakini ndio hivyo, yani hata ushikaji tuseme nini, yani umekufa tuseme, na sikumwambiaga kwamba bana najua moja mbili tatu kili take place, sababu it's not the first time mtu ananifanyia hivyo.
Oh yeah. Eh bana.
Yeah.
Na ni huyo huyo, the same person.
Hapana, mtu mwingine afu kwa context tofauti. Na sasa mimi, because again, as I told you, being a Christian, naweza nikalala nikaota kabisa, nikaonyeshwa bana fulani fulani kitu hiki hiki, nenda sehemu fulani kuna hiki kimewekwa hapa, kitu like that.
Oh. Na unaenda unakikuta.
Na and I would know these things.
Oh yeah.
Yeah, I would know these things.
Damn.
Yeah, man.
Now that uko kwenye corporate world, unafanya kazi na makampuni ya ubunifu wa matangazo, unafanya hizo production and stuff like that. Hii ndo njia ambayo imekuja kubadilisha maisha yako, ni kitu ambacho wewe umekisomea na passion yako ya mziki. Na nini ambacho kilikupelekea mpaka ukaamua uingie kwenye creative agencies ambazo uende kufanya ubunifu wa matangazo and stuff like that, lakini labda marketing uweza kuifanya kwa namna nyingine pia?
Yeah. Of course, unajua kuna nani, kuna mhubiri mmoja anaitwa Mike Murdock alikuwa anasema kwamba the thing that bothers you the most is the thing you are created to solve. Kitu ambacho kinakukwaza sana wewe sasa ndo akukitatua, umenielewa?
Oh yeah.
So instead of kukaa na kulalamika na vitu kama hivyo, you actually go create a solution. So nimeona industry ambavyo imekuwa ikienda, nimeona kwamba there's room ama kuna sehemu ambayo na mimi naweza nikaongezea kitu, umenyelewa? Kwa sababu mimi the way ninavyo think ni tofauti kidogo na watu wengine, unaona? Kwa hiyo ndo ambacho kimenifanya niingie and I do it with a passion and I love mambo ya marketing.
Oh yeah.
Yeah.
Na talking about industry na kutaka kuconnect na industry yetu ya burudani, Bongo Flava, Bongo Movie, industry yote ya burudani, wasanii wanakuwa wanatajwa sana kama vile wachache tu ndo wanaweza wakapata deals, wachache tu wanaweza wakaenda wakapata endorsement. Na wewe upo kwenye huo ulimwengu, unaongea na our clients na hayo makampuni, feedback gani wewe unaipata kule kwamba kwa nini wengine hizo deals wanapishana nazo na zinakuwa labda zinaenda kwa wachache tu?
Yeah. So ni combination ya vitu kadhaa vichache.
Oh yeah.
Kwanza kabisa ni positioning yako. Wewe kama msanii umejiposition vipi? Unajua wasanii wengi ukiwasikia hivyo wakiambia bana mimi ni brand najibrand, hawaelewi really wanachokisema. Unajua ile?
I'm a brand.
I am a brand. Yeah, najibrand, lakini umenyelewa, lakini that's not it.
Najibrand. Siwezi kula ugali najibrand. Yeah.
Tunaposema positioning, wewe ukiangalia karibia wasanii, kuna baadhi ya wasanii unakuta wanapenda kupiga maskendo skendo zile kwa ajili ya kiki ya muziki. At the same time unataka kampuni fulani ije kukutumia, they're not gonna do that because umejiposition as mtu aina fulani ama brand ya aina fulani, umenyelewa? Kwa hiyo kuna hiyo positioning, then kuna network, umenyelewa? Kuna baadhi ya wasanii ambao wana network ambako ndo kuna hii michongo, ama wanafahamiana na watu ambao ni decision makers ama wanawafahamu decision makers, umenyelewa? Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu mwingine ana mkakati kabisa kabisa, anasema mimi nataka by December au next year kampuni ya simu ya aina fulani ije kunitumia mimi kama balozi. Kuanzia leo unakuta anaanza kubadilisha aina ya post anazozifanya, anachokisema kwenye interviews, anabadilika kabisa, vitu ambavyo visupport. By the time January inakuja, mtu kama huyu akipeleka proposal, wakiangalia, bana ana trend fulani, lakini huyu mtu, umeona, anapewa issue. Kwa these are the things ambavyo nilikuwa naongea na baadhi ya wasanii miaka ya nyuma, lakini nilikuwa sisikilizwi. Umenielewa? Yaani kwa ona, bana wewe, hebu usiletee, mtu ache kwanza, unajua ile.
Wanatupotezea muda. Wewe na marketing yako ya Atlanta, tuache kwanza. Yeah.
Basi, mtu anaomba kwanza, wewe followers wenyewe unao wangapi kwanza? Unaniambia mimi na followers like, unaniambia nini bwana Lucci?
Oh yeah.
I'm like okay, sawa.
Kuna mtu anaweza kawa na numbers ndogo ya followers na yet akapata endorsement kubwa.
Kabisa, because it's not about una followers wangapi, lakini ni engagement hiyo la kwanza, sawa. Na je, watu wana engage na content yako ama ni basi tu una followers? Maana page za udaku zina followers mzee.
Oh yeah?
Umeelewa? Lakini yes, because watu wanapenda umbea, lakini does a brand want to affiliate itself with that?
Oh yeah.
No.
Hiyo content.
Unaweza, exactly. Unaweza ukawa sema mtu una followers of 10, sawa, lakini unakuta kila ukipost kitu comment 50, 100 relating to kwa kile kitu, lazima brand itakufuata kwa sababu umeona una audience ambayo it's relevant na ina respond to these things. Unajua mfano mzuri wa a good content creator, mtu kama Ose, I'm sure unamfahamu. Oh, umeona he's a person who loves to travel, ana passion ya traveling.
Yeah. Yeah. And sasa hivi uko zake ya 8 Town Arusha, ana basti kichizi.
Umenyelewa? Why not? Why not mtu, why not brand isimtumie? Lazima. Lakini hakuanza kwa kujipeleka kwa baba na nitawafanyia content za he was just doing what he loves to do and he was being real.
So point yako ni kwamba do your passion, then your passion itakulipa.
Do your passion. Be you. Be you, and your passion will bring whatever fits in for you.
Oh yeah. Oh yeah.
Umenyelewa?
Yeah.
Yeah.
Kuna watu wana hiyo mitazamo pia kwamba usipofanya hizo kiki, usipofanya hizo vioja, inakuwa ngumu kuweza kuonekana, kuwa notable.
Mimi siamini. Unajua, mimi ninachokiamini ni kwamba if you've got something of value, sawa, people will find you, people will look for you. Inaweza ikachukua muda zaidi, sawa, inaweza isilipuke, sawa. Mimi nataka niulize swali, nyimbo ya Mama Amina ya Marioo, hivi Marioo alifanya nini? Mimi sijui, labda mimi ilinipita, lakini yeah.
Ngoma imeenda imebasti tu.
Na if you ask me till today, I'm sorry, kwa bongo waliofanya mapiano, hiyo bado ndo kali kuliko zingine.
Oh yeah.
Then there's others, umenielewa?
Oh yeah.
And I did not see any type of kiki going on around with it. My content kali, people have gone with the wave. Na haikulipuka boom ikawa kali gap, but it went with the wave, na hadi leo ikipigwa people are responding to it. Imeishi. Umenielewa? Lakini kuna wengine wametoa mapiano baada hata ya Mama Amina, lakini zimeenda zimeshuka. But Mama Amina is still doing good, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. So just be you.
Just be you, man.
I like that. Ya kizazi sana.
Yeah.
Guys, make sure una subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV. Usisahau pia kudondosha comment.
Na vile vile gonga like kizazi kabisa, usio? And then again, usisahau kushare kwenye WhatsApp, kwenye mitandao yako ya kijamii, interview hii hapa, video hii na zingine kibao ambazo unazipata kwenye LilOmmy TV. Nipiga story kibao na Luchi right here. Ametuelezea vitu vingi ambavyo alikuwa anapitia, mziki, maisha yake na kila kitu. Leo ni kama jamaa amekuja ametuelezea kila kitu kuhusiana na yeye. Message gani ambayo unataka kuachana vijana ambao wana hustle hard right now, wasanii, celebrities ambao pia wanaendelea kufanya kitu kwenye industry, lakini wewe uko kwenye ulimwengu mwingine wa kibiashara, kwenye corporate world, vitu gani ambavyo unaweza kushare nao right now?
Yeah, man. Nachoweza kusema ni kwamba know why you exist. We Mungu kakuleta hapa kwa sababu gani?
I like that.
Ukishaweza kukijua hicho kitu, kama nilivyosema, hii keki ni kubwa mzee.
No, you're right.
Yaani kila mtu anaweza kula, lakini usijaribu kufanya lilommy anachokifanya kama wewe sio lilommy.
I like that.
Umenielewa? Do you so, but then how do you get to know who you are? Utajuaje kwamba bana mimi nimeitiwa kitu fulani? Kama hata umuulize muumba wako mwanangu, at least kidogo ask, ongea naye, kama, bana Mungu, mimi nipo hapa, sina ili wala nini, why am I here?
Ongea naye.
And God is faithful, he will answer you. You do your thing, unakamua, you live your good life.
It is.
Yeah, man.
I like that.
Yeah.
Kizazi sana bro.
Pamoja sana man.
Thanks for your time.
Man, appreciate it being here.
Ushindi ni mwingi. Ebana, until next time, mimi the MVP, half man, half amazing, lilommy, self-made, king of interviews, you already know, huh? Gonga subscribe hapo chini, weka notification, utakuwa unapata video mpya kila itapokuwa ikipanda hapa kwenye LilOmmy TV. Share the link kwenye WhatsApp, mitandao yako ya kijamii kibao, au sio? Kizazi sana. Baro, umechinja, umeshinda sana mwanangu. Let's go, huh?